Welcome wherever you are. We want to look at Kiswahili paper 3. In this paper, the first question is always a must do. Karatasi, swali la kwanza ni la lazima na ni vyema ujipange vizuri. Swali hili la lazima linaweza kuwa la tamthilia, riwaya, ushairi, linaweza kuwa fasihi simulizi, linaweza kuwa hadithi fupi. Kwa hivyo inawezekana hujasoma vizuri hadithi fupi na ndio inakuwa swali la kwanza, itakuwa very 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 much embarrassing. Kwa hivyo ndio maana nataka tujiandae vizuri, tujue tangia mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2023 ni wamekuwa wakiseti namna gani. Kwa hivyo hebu tuangalie tuweze kuona. So 2007 tunaona swali la lazima lilikuwa ni shairi. 2007 ilikuwa ni shairi. Na najua umejiandaa vizuri kwa shairi, unajua shairi linahitaji nini. Kwa hivyo 2007 ilikuwa ni shairi. Tuende 2008, 2008 bado ilikuwa shairi, ushairi. 2009 ilikuwa ni riwaya, wakati huo ilikuwa Utengano. So swali la lazima 2009 ilikuwa ni riwaya. 2011, 2010, sorry, 2010 swali la lazima lilikuwa ni ushairi tena, ushairi. 2011, nimeruka gani? This is 2011, 2010. 2010 ilikuwa ushairi, ndio ilikuwa swali la lazima. 2011 ilikuwa ni tamthilia, wakati huo ilikuwa fanya ni Kifo Kisimani. 2011 swali la lazima lilikuwa ni tamthilia. 2012 ilikuwa ni hadithi fupi. 2012 ilikuwa ni hadithi fupi, wakati huo ilikuwa inaitwa Mayai, Waziri wa Maradhi na hadithi nyingine. 2012. So 2013 tukakuwa na fasihi simulizi. 2013 tukawa na fasihi simulizi. Sasa tuende 2014. Fasihi simulizi wakati huu ilikuwa ni vitanzandimi. Kwa hivyo ilikuwa ni vitanzandimi. Fafanua majukumu sita ya vitanzandimi. Kwa hivyo ilikuwa ndio nimekuandikia, nimekuonyesha mpaka swali, tujue swali ambalo limesha kuwa tested. Kwa hivyo hapa ilikuwa ni fasihi simulizi ilikuwa vitanzandimi wakati huo. So tumeona fasihi simulizi imekuwa tested for the first time 2013. Nataka ushike hiyo. 2014 ilikuwa riwaya, Kidagaa Kimemwozea. 2014 ilikuwa riwaya. 2015 ilikuwa fasihi simulizi tena, wakarudia sasa 2015 tukawa tena na fasihi simulizi. Wakati huu walikuwa wameandika hadithi ili wewe uweze kuitambua hiyo ni hadithi ni gani, ni wimbo, ni vipera, ni kipera gani hicho. Kwa hivyo hiyo ilikuwa baa yake ilikuwa soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali, ndimi yoyote unasoma. Kisha cha, kulikuwa na swali la cha, eleza faida nne za matumizi ya nyimbo. Kwa tumeona nyimbo hiyo ni 2015 ilikuwa fasihi simulizi. 2016 ilikuwa hadithi fupi. Kwa hivyo tumeona hadithi fupi mpaka sasa imekuwa mara mbili. Hii ni mara the second round for hadithi fupi. 2017 tukawa na fasihi simulizi tena. 2017 tukawa na fasihi simulizi. Wakati huu ili kulikuwa na swali ilikuwa ni huu ni wimbo, ilikuwa ni unyimbo. Kwa hivyo ilikuwa ni aina ya wimbo fulani, ilikuwa ni aina ya wimbo. Fasihi simulizi 2017. 2018 wakarudia ushairi. 2018 tukaenda kwa ushairi. 2019 riwaya Chozi la Heri wakati huo. 2020 wakaenda hadithi fupi. Swali la lazima ilikuwa hadithi fupi, wakati huo ilikuwa inaitwa Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. 21 2021 tamthilia Kigogo. 2022 ilikuwa ni Jozi la Heri ambayo ni riwaya ndio ilikuwa swali la lazima. Kisha 2003 wakawa na ushairi. Ushairi ndio ilikuwa. Sasa tumeuko mwaka wa 2024, tunajiuliza je, wadhani ni ipi itakuja? Kwa hivyo naonanga ni kama mimi nikiwa shuleni niliogopa sana kupata fasihi simulizi ikiwa swali la lazima. Nilikuwa na shida sana kusoma hizo vipera, nyimbo. Kwa hivyo na hatukuwa tunajua kuchambua hivi ama hakuna mtu aliwahi chambua hivi akatuambia ukiwa hii inakuja itegemea hivi. Sasa ikawa ni shida tu. Kwa hivyo nasema kwamba tunataka tuangalie from the year 2007 to 2023, tuangalie ikiwa hivi ndivyo imekuwa ikikuja, what are we expecting in 2024? So let me show you this one. Haya, sasa tuangalie, nimeweka vizuri hapa 207 ushairi, 208 ushairi, 209 riwaya, 210 ushairi, 2011 tamthilia, 2012 hadithi fupi, fasihi simulizi 2013, riwaya 2014, fasihi simulizi ikarudiwa 2015, 2016 hadithi fupi, 2017 fasihi simulizi, ushairi 2018, 2019 riwaya, 2020 hadithi fupi, 2021 tamthilia, 2022 hadithi fupi, riwaya, 2023 ushairi. Kisha nikaangalia, nikahesabu the last five. Nikaangalia the last five ni 1, 2023, 2022, 2021, 2020 and 2019. Hakuchakua hizi zote, hakuchakua na fasihi simulizi. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu nikaona mwaka huu ujiandae sana na manyimbo hizo, fasihi simulizi, vitendawili, sifa za vitendawili, hayo maneno ujipange nayo. Kwa hivyo usikuje ukapatikana off guard, kwa sababu ukiletewa fasihi simulizi na una content kweli, unaona marks 20, alama 20 ikipotea tu kwa macho ukiangalia. Kwa hivyo ni vyema ujiandae vizuri mwaka huu na kuonea fasihi simulizi. Na ikikuwa fasihi simulizi na hujasoma vizuri, unaweza ukajilaani kweli. Kwa hivyo ni vizuri na kuomba usome fasihi simulizi, inaweza kuwa swali la lazima mwaka wa 2004. Inaweza kuwa the probability is very high. The probability is very high kwa fasihi simulizi kuwa swali la lazima. Kwa hivyo ujiandae, usikuje ukapatikana. Thank you. Thank you as you prepare and success.
Hujambo, mahali popote ulipo, karibu na tuangalie maswali na majibu katika riwaya ya Nguu za Jadi. Unapoendelea kudurusu na kujiandaa katika mtihani ujao wa 2024, leo ningependa tuangalie maswali yafuatayo ambayo yatakuwezesha kujiandaa vyema katika mtihani wako. Hau amekuja hapa kwa sababu za kibiashara. Kifo cha panzi, furaha ya kunguru ati. Swali ni kwamba eleza muktadha wa maneno haya, eleza muktadha wa dondoo hili. Muktadha, jinsi ninavyoeleza wanafunzi wakati wote, unapoambiwa ueleze muktadha, ni vyema ujue una jinsi ya kupeana jibu sahihi. Mwanzo utuambie maneno haya yalizungumzwa na nani, alikuwa wapi, anamwambia nani, na kiini au sababu ya kuyataja maneno haya wakati huo akizungumza.
Kwa hivyo mwanzo tunaona haya ni maneno hakika ya Mbungulu. Haya ni maneno ya Mbungulu, anawaambia Waketwa wenzake. Maneno ya Mbungulu anawaambia Waketwa wenzake wako nje ya kanisa, mahali ambapo walitorokea baada ya kuchomewa nyumba, wako nje ya kanisa. Na Mbungulu alikuwa anashuku kuwa huenda Mbwashu akatumia fursa hii kuwauzia bidhaa za kiwanda chake. Sasa mpenzi wangu mtazamaji, mwanafunzi, ni kwamba unafaa kufahamu wakati huu sasa Mbwashu na Nzia walikuwa wamefika kujifanya kwamba hawajui kile ambacho kimeendelea. Sasa wakawa wamefika. Mbungulu alikuwa anamjua Mbwashu vizuri, kwa sababu Mbwashu alikuwa ni tajiri haswa na alikuwa na viwanda vimetapakaa kila mahali. Kwa hivyo Mbungulu akagusa Mketwa mwenzake akamwambia, unajua kai Mbungulu ndio yeye, Mbwashu ndio yule. Kwa atachukua fursa hii kutuuzia zile bidhaa zake kwa kwamba anataka kutusaidia. Kwa hivyo wakati huo ndio alizungumza maneno haya akiwaambia Waketwa. Eleza umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Mandhari hapa ni kanisani, na ukumbuke yote yaliyo tu Mangwasha tunampata akiwa kanisani. Watoto wake Kajewa na Sayore wanatajwa wakiwa kanisani. Kwa hivyo sasa unaelezea sifa, unaelezea maudhui yanayojitokeza katika mandhari haya. Kuna wahusika ambao wanajitokeza kwamba hata Mbwashu tunampata mara ya kwanza, tunampata hapa katika mandhari haya ambapo wanakuja kuwasaidia watu waliochomewa nyumba zao. Kwa hivyo unaeleza tu kila kitu ambacho unakumbuka kuhusu mandhari haya, sifa, wahusika gani wanajitokeleza hapa. Hayo ndiyo tunayohitaji uweze kueleza. Mwanzo tunaanza, mandhari haya yanawatambua wahusika kama Mangwasha, Sayore na Mbwashu. Hapa ndipo tunajua Mangwasha, ndio tunajua Sayore na ndio tunajua Mbwashu, kwa sababu hata Kajewa, Sayore hapa ndio tunawajua, sababu tunatambua kwamba Mangwasha yuko kanisani, amewatandikia watoto wake, wamelala na wanaangalia huku akiwaza mambo ya mumewe. Mbwashu ndio anatokeza hapa. Kwa hivyo yanaleta wahusika kama vile Mangwasha, Sayore, Mbwashu na wengine. Mandhari haya yanasaidia kuelewa hasara za ubaguzi. Waketwa wanakosa makao. Kwa hivyo katika mandhari haya tunaona kwamba Waketwa hawana mahali pa kuishi, hawana mahali pa kukaa baada ya kuchomewa makao yao. Kwa hivyo yanatusaidia mandhari haya kuelewa kwamba hakika hasara ya ubaguzi, hasara ya uongozi mbaya ni kwamba Waketwa wamekosa makao, wanahangaika hapa nje ya kanisa wakipigwa baridi. Mandhari haya yanamsaidia mwandishi kujenga mtiririko wa vitushi ploti kupitia Waketwa kuwa wakimbizi. Waketwa wanapochomewa nyumba na kuwa wakimbizi, mandhari haya yanampa mwandishi uwezo wa kujenga mtiririko wa vitushi au ploti. Yametusaidia kuelewa sifa za Mbwashu kama mnafiki. Mbwashu yeye ndiye anayetaka kuchukua hili shamba la Waketwa. Shamba la Matango nani analihitaji? Ni Mbwashu ndiye anataka kwenda kujenga jumba la kibiashara pale. Lakini sasa anapofika hapa anajifanya hajui, anawaletea msaada. Kwa hivyo mazingira haya au mandhari haya yanatupa unafiki. Jinsi Mbwashu ni mnafiki, anajua kinachoendelea na anajifanya hajui kinachoendelea. Kwa hivyo mandhari haya yanachipusa unafiki katika Mbwashu. Tunaelewa suala la uongozi kupitia kwa Lesulia kukosa kuwasaidia watu wake. Ni katika mandhari haya tunaona uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Mtemi Lesulia ndiye kiongozi, ndiye mtemi wa nchi, lakini anashirikiana na Mbwashu na Nzia Sagilu kuwachomea Waketwa makao yao katika matango ili wapate kumpea Mbwashu. Kwa hivyo tunamuona kwamba yeye anaonyesha uongozi mbaya. Katika mandhari haya tunaelewa uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Yanatujuza suala la ubinafsi, jinsi Mbwashu hunufaika kutokana na hasara za Waketwa. Mandhari haya yanatoa ubinafsi ni sifa ya Mbwashu. Kwa hivyo katika mandhari haya tunaona ubinafsi wa Mbwashu kwamba katika kuchomewa Waketwa ananufaika. Kwanza, shamba la matango linafaa kuwa lake, kitu ya kwanza. Vitu tandarua wanazoletewa, misaada wanaoletewa inatoka kwa viwanda vya Mbwashu. Kwa hivyo ananufaika, ni ubinafsi, ananufaika kutokana na shida zinazowakumba Waketwa. Mandhari haya pia yanajenga suala la unafiki kupitia Nanzia ambaye anajifanya kuwa anasaidia Waketwa kwa kuwaletea vyakula vya msaada. Nanzia ndiye mke wa Mtemi, anajua kinachoendelea haswa, anajua kwamba wao ndio wamepanga njama na kuwachomea makaazi Waketwa, lakini anakuja na vyakula vya msaada akiwapea. Kwa hivyo unafiki wa Nanzia unajulikana au unajengwa katika mandhari haya. Mandhari haya pia yanajimuza ubadilifu wa mali ya umma kupitia Mbwashu ambaye amebebwa kwa gari la serikali ili hali si mfanyikazi wa serikali. Tunajua Mbwashu hafanyi kazi ya serikali, lakini anapoingia anaingia na Range Rover, anaingia na gari ya serikali. Kwa nini anapanda gari ya serikali na hafanyi kazi ya serikali? Kwa hivyo tunaona ni ubadilifu wa mali ya umma, utumizi mbaya wa mali ya umma na walio na viongozi. Mandhari haya yanajenga mgogoro wa kikabila kati ya Wakule na Waketwa. Yanajenga mgogoro kati ya makabila haya mawili. Kwa hivyo tunaona makabila haya hayapendani katika mandhari haya. Ndio tunaambiwa jinsi walivyokuwa watu wanapewa kazi kulingana na kabila. Kwa hivyo tunaona mandhari haya yanajenga mgogoro wa kikabila. Suala la utepetevu kwenye ndoa linadokezwa kwenye mandhari haya kupitia Mlima kumwachia mzigo wa malezi Mangwasha. Tunamuona Mangwasha akiwa kanisani pale. Hapa ndio tunaona jinsi yeye ndiye anatafuta anafanya kazi, alishe watoto wake, awafishe, awapeleke shuleni. Mlima amepotea wapi? Ulevini. Kwa hivyo tunaona suala la utepetevu, suala la kutowajibika katika ndoa tunatokea hapa, na tunajua kwamba kumbe Mlima alikuwa amemwachia mzigo Mangwasha wa kulea wanawe, pia kujali wanawe wanaishi vipi, wanakula vipi na wanavaa vipi. Mandhari haya pia yanakuza dhamira. Mwandishi anasisitiza wanyonge washikilie kupigania haki zao. Waketwa wanafanya maamuzi ya kurudi kwenye ardhi yao. Kwa hivyo yanakuza dhamira. Dhamira ya mwandishi ilikuwa ni nini? Ni kuambia watu waweze kupigania haki zao, si kukaa tu na kuangalia. Waketwa wanapoamua kurudi kwenye ardhi zao, wanapigania haki zao. Kwa hivyo inaweza kutuonyesha dhamira ya mwandishi. Vilevile mandhari haya yanahimiza uzinduzi, Sauni, Mangwasha na Sagilu Wanazindua na kuwahimiza Waketwa kurudi kwenye ardhi yao. Tathmini ufaafu wa maneno yaliyopigiwa mstari kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Tathmini maneno yaliyopigiwa mstari kwa kurejelea riwaya nzima ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo turudi nyuma tuangalie maneno yaliyopigiwa mstari ni maneno yapi. Maneno yaliyopigiwa mstari katika dondoo ni kifo cha panzi, furaha ya kunguru ati. Kwa hivyo katika haya maneno ambayo yamepigiwa mstari, ukiangalia riwaya nzima ya dondoo, ni wahusika gani na gani, ni mhusika yupi na yupi ambaye shida ya mwenzake ilikuwa furaha kwake. Kwa mfano, shida ya nani ndio iko furaha ya nani? Tunaweza hata anza na Ngoswe. Ngoswe anapouzia vijana dawa za kulevya wanahangaika, ni furaha ya Ngoswe kwa sababu anapata pesa. Kwa hivyo sasa unaangalia ni nini kilichofanyika katika hadithi yote kinadhuru wengine, wengine wanafurahi. Kifo cha panzi, furaha ya kunguru eti. Kwa hivyo hayo ndiyo tunataka kuiangalia katika suala hilo. Kwa hivyo linalopigiwa mstari ni hilo ambalo tumeliona. Kwanza tunaanza na Si Haba. Si Haba anatumia fursa ya harusi ya Mangwasha na Mrima kuja na kilipuzi kanisani na kuzua taharuki. Sasa unaona, hiyo ni njia moja. Yeye Si Haba anataka kusababisha maafa kwa Mangwasha na Mrima na watu wote waliohusika katika harusi, lakini hiyo ilikuwa ni furaha yake. Kwa hivyo tunataka unatueleza ni nani anafanya kitendo fulani kinachodhuru hiyo pande ingine, upande ule mwingine, lakini kwake ana na venye anafaidi. Hivyo tunatoa hoja kama hizi. Si Haba anatumia fursa ya harusi ya Mangwasha na Mrima kuja na kilipuzi kanisani na kuzua taharuki kwa lengo la, alikuwa na lengo la kuwamaliza, kwa sababu alikuwa ametumwa na Sagilu afanye hiyo kazi na make sure wameangamia. Mbwashu kuwauzia bidhaa Waketwa walipokuwa wamefukuzwa na kutafuta makao kanisani. Baada ya Waketwa kuchomewa nyumba, Mbwashu anaufahamu kwamba wao ndio wamepanga njama ya kuchoma hizo makao yao, lakini sasa analeta bidhaa zake kuwauzia wakiwa pale kanisani. Unaona, Lesulia, Sagilu, Mbwashu na Nanzia kunyakua shamba la Waketwa katika matango ili kujengea majumba ya kibiashara. Sasa unaona hawa watu Lesulia, Sagilu, Mbwashu na Nanzia wanachoma makao ya matango ya Waketwa. Lengo ni wajenge chumba ya kibiashara. Lakini wanapofanya hivyo, hiyo ni furaha yao. Tunaangalia kwamba Waketwa wanahangaika, wanateseka, wanapigwa na baridi. Kwa hivyo wanapoteseka, furaha ya akina Sagilu na Lesulia na Mbwashu ni wao watafaidika. Kwa hivyo ndio tunasema hiyo methali sasa imeingia hapo. Nimesema lazima ueleze, tuone hizo sehemu mbili, mwingine anateseka, mwingine akifurahi. Lesulia, Sagilu, Mbwashu na Nanzia wanaponyakua shamba la Waketwa wanataka kujenga nyumba ya kibiashara, ili hali tunajua Waketwa watakapochukua hilo shamba, wakishachomewa nyumba wanateseka na kuhangaika. Tunaona hivyo. Ngoswe kupata faida kwa kurangua dawa za kulevya ambazo zinaharibu maisha ya vijana. Maisha ya vijana yanapoendelea kuharibika, Ngoswe anafurahi anapouza hizo dawa kwa sababu anapata pesa. Kwa hivyo tunaona hiyo methali inaingia hapo vyema kabisa. Si hapa kuwatumia wasichana kufanya ukahaba kujilimbikizia pesa. Si hapa amejenga Red Bead Lodgings. Hapa ndipo anachukua watoto wenye rika ndogo ya wasichana, wasichana ambao hawajabobea sana katika mambo ya mapenzi, ambao anawatumia kwa ukahaba ili kujinufaisha. Anajipa pesa mingi kupitia kwao. Kwa hivyo hawa watoto wanapoendelea kuharibika kwa kufanya ukahaba, si hapa anafaidika kwa kupata pesa mingi. Sehemu hizo mbili lazima zijitokeze namna hiyo. Sagilu kumpa Mrima pesa kupotelea ulevini ili kujaribu kumwahi Mangwasha kimapenzi. Unaona sasa, Sagilu lengo lake la kumpa pesa Mrima apotelee ulevini ni kwamba ndiye apate nafasi ya kwenda kumtongoza Mangwasha na kukaa na yeye ili apate kumkubali kimapenzi. Kwa hivyo Mangwasha, jamii yake, familia yake inapoendelea kuporomoka, inapoendelea wapaki katika kuteseka, Sagilu anataka kufaidi penzi la Mangwasha. Kwa hivyo tunaona hiyo sehemu mbili ikijitokeza vizuri. Mtemile na Sagilu wanapanga njama ya kumteka nyara Lonare wakati wa uchaguzi ili achaguliwe bila kupingwa. Mtemile anapomteka nyara Lonare, lengo ni kwamba yeye ndiye achaguliwe moja kwa moja bila kupingwa. Kwa hivyo Lonare anapoteseka na kuchapwa na kuteswa pale, Sagilu kuuza maziwa yaliyotiwa dawa yasiharibike yanayosababisha watoto kuendesha na kutapika. Yale maziwa ambayo Sagilu aliweza kuleta mjini yaliweza kusababisha madhara, lakini ujue biashara, yeye alikuwa na biashara, anafanya biashara, akaleta maziwa ambayo yalikuwa na sumu. Sasa yaliwaathiri watoto wakawa wanaendesha na kutapika, ili hali yeye aliuza na akapata pesa. Kwa hivyo watoto wanapokuwa wanateseka na kuhangaika, Sagilu alikuwa amefaidi pesa. Hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyu kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo, kitu cha kuwatia moyo maishani. Eleza muktadha wa dondoo hili. Eleza muktadha wa dondoo hili. Tuambie maneno haya ni ya nani, alikuwa anazungumza na nani, anamrejelea nani, na lengo la kuzungumza hayo maneno ilikuwa ni ipi? Haya ni maneno ya Mangwasha. Anajisemea, anajizungumzia. Huu unaitwa uzungumzi nafsi. Anajisemea mwenyewe akiwa nyumbani kwake. Ni baada ya kusikia kwa redio akitajwa kuwa mwanamke bomba. Aliposikia kwamba anaitwa mwanamke bomba, watu wanazungumza kumuhusu, hapo ndivyo aliposema hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Mangwasha alikuwa amefanya mengi ya kuwatia watu wengi maishani moyo, kuwatia moyo watu wengi. Kwa hivyo sasa hapo ndivyo aliposikia akisifiwa kwa redio, akasema kwamba haya maneno akayataja. Ni baada ya kusikia akitajwa redioni kama miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa ya vijana nchini. Kwa hivyo ni mwanamke bomba. Alipokuwa akitajwa hivyo, akawa anafurahi, akasema hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Mangwasha alikuwa Amepea hadhira yake kitu cha kuwatia moyo. Kwa mfano vile wale vijana aliwashauri wasiendelee kutumia mihadarati. Kwa hivyo aliwatia moyo. Thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea wahusika wafuatao. Kauli gani? Mbungulu. Kauli gani tunayoizungumzia hapa? Kauli ni hivyo ni furaha kubwa kwa muhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Kwa hivyo kuanzia hivyo na furaha kubwa ilifaa ipigiwe mstari na nilisahau. Kwa hivyo maneno tunayoshughulikia hapa ni hivyo ni furaha kubwa kwa muhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo. Tunataka kuangalia hawa wahusika ambao tumepewa ni jinsi gani waliweza kuwatia wahadhira yao moyo. Kwa hivyo tunaanza na Mbungulu. Thibitisha ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari kwa kuzingatia wahusika wafuatao. Nimekuambia iliyopigiwa mstari ni hiyo sehemu ya pili. Mbungulu. Mbungulu alifanya nini kuwatia hadhira yake moyo? Mbungulu alimshauri Mangwasha kumsubiri Mrima nyumbani ili apate kumuuliza alikokuwa. Kwa hivyo tunaona hiyo ni kutia hadhira yake moyo. Mbungulu na wenzake Mangwasha na Lonare wanaokoa wasichana wengi kutoka I think hapa kuna confusion, lakini hiyo Mbungulu na wenzake Mangwasha, Lonare wanawaokoa wasichana wengi kutoka kwa makao ya Red Bead Lodgings, wakati ambapo walikuwa wanafanya ukahaba, wao ndio wanaenda pale na kuwaokoa kutoka kule. Nadhani hii ndio hoja ambayo ilikuwa imechanganyika hapa. Na kisha Mbungulu alimshauri Mangwasha kumsubiri Mrima nyumbani ili apate kumuuliza alikokuwa. Alimkaribisha Mangwasha kwake na kumpa maji ya matunda ili atulie. Huyu Mbungulu mwenyewe alimkaribisha Mangwasha kwake. Alipomkaribisha alimpa maji ya matunda ili atulie kwanza, kwa sababu kumbuka Mangwasha alifika pale akiwa analia, akiwa amehuzunika sana. Kwa hivyo alimpa maji ya matunda na atulie. Kwa hivyo hadhira yake anaishughulikia kwa kumfanya moyo wake kutulia. Mbungulu anafichua uovu wa Siapa alipotumikisha vigoli katika kuhaba na kumuonea huruma na kuwaonea huruma. Mbungulu alifichua uovu wa Siapa alipotumikisha vigoli. Vigoli ni wasichana wa umri mdogo katika ukahaba na kumuonea huruma. Mbungulu vile vile anapigania nchi yake kupata kiongozi mzuri kwa kuunga mkono Lonare. Vile vile Mbungulu anamsikiliza Mangwasha kwa utulivu na makini anapomzungumzia kuhusu mwenendo wa mumewe Mrima. Kwa hivyo Mbungulu anamupa hadhira Mangwasha. Hiyo ndio nadhani unaelewa kenye tunazungumzia hapa. Mbungulu anamwonea Mangwasha huruma mumewe alipopotelea ulevini. Hivyo tumeangalia hiyo, na Mbungulu pia alimshauri Mangwasha kukaa mbali na Sagilu, huenda akamtendea mabaya, na akamuhimiza kwamba, akamshauri aache wazee washughulikie tatizo la ardhi ya Matango. Alikuwa rafiki wa karibu wa Mangwasha tangu utotoni, wakasaidiana kwa kila hali. Mangwasha na Mbungulu walikuwa ni marafiki wa jadi. Tangia wakiwa utoto walikuwa wakishauriana na kusaidiana. Tuangalie mhusika mwingine, Mwamba. Yale maneno yaliyotajwa pale yana Mwamba. Unajua Mwamba ni nani? Mwamba ndiye wakili aliyewakilisha Waketwa katika kesi yao ya ardhi. Kwa hivyo Mwamba ndiye kwamba amekuwa mbunge wa Matango na kumbwaga nani? Kumbwaga Sagilu.
Ndio huyo tunazungumzia. Aliwasaidia Waketwa kupata haki ya ardhi yao ya Matango kwa kuwakilisha mahakamani na kushinda kesi yao. Vilevile anamfanyia Lonare kampeni kwa bidii hadi anashinda uchaguzi. Anamshauri Mrima kuhusu umuhimu wa ukweli. Anawashauri watu wawe na subira kuhusu Lonare anapotoweka kabla ya uchaguzi. Mwamba alitoa ushindi wa kweli katika kesi pamoja na kutoa kauli za kweli zenye ithibati. Mafamba anapotoa ithibati ya uongo, anapotoa ithibati gushi ya ardhi, Mwamba yeye anatoa ushahidi wa kweli katika hiyo kesi. Unajua Mafamba alikuwa anajipiga kifua kwa sababu wao ni serikali, lakini siku hiyo walikiona cha mtema kuni. Kukubali kuwania uongozi wa Matango. Mwamba alipokubali kuwania uongozi wa Matango, inaonyesha kwamba aliiba hadhira yake na kuisikiza. Hadhira ni wale watu waliomwambia kwamba tafadhali Mwamba, wewe ndiwe tunataka uwe kiongozi wetu katika hapa eneo la Matango. Hivyo akakubali kukuwa kiongozi wao na kuwania uongozi. Aliweza kuisikiza hadhira yake. Tuangalie swali la mwisho. Mwanamke ana jukumu kubwa katika kuijenga jamii yake. Mwanamke ana jukumu la kujenga jamii yake. Onyesha ukweli wa kauli hii ukirejelea Mangwasha katika Nguu za Jadi. Nataka kumrejelea Mangwasha, ni jinsi gani Mangwasha ameitumikia jamii na kuijenga. Mangwasha anaitumikia nchi yake kwa kufanya kazi ya waziri kwa bidii katika afisi ya Chifu Mshabaha. Anafanya kazi kwa Chifu Mshabaha na anaifanya kwa bidii, anaitumikia nchi, anatumikia wananchi. Kwa hivyo hiyo ni kujenga jamii. Anafuatilia njama za Chifu Mshabaha kuhusu Waketwa na kumfahamisha Lonare. Kwa hivyo amewajibika, anajenga jamii yake. Chifu Mshabaha na Sagilu na Mtemelezuya wanapoendelea kubomoa jamii ya Waketwa, yeye Mangwasha anafuatilia njama hizo na kumfahamisha kila kitu kinachoendelea Lonare. Anahutubia Waketwa na kuwashauri warudi Matango. Huyo ni mjenzi wa jamii. Anawaambia licha ya kwamba sisi tumechomewa makao yetu, ni lazima turudi pale pale, tukae pale nje kwa makao yetu na si bali si kukaa hapa kanisani. Anamfanyia Lonare kampeni hadi kushinda uchaguzi. Huu ni ujenzi wa jamii. Anapomfanyia kampeni Lonare hadi akashinda ili kuondoa uongozi dhalimu, hiyo ni kujenga jamii. Anashauri vijana wa kurandaranda mtaani waache kutumia mihadarati. Anawaombea vijana wa mitaani, anamtembelea Lonare hospitalini. Huu ni ujenzi wa jamii. Kwa hivyo unataja yale mazuri yote ambayo Mangwasha alikuwa anayatenda. Kumbuka hadithi yote jinsi inavyoenda katika hiyo riwaya, ili ujue ni yapi Mangwasha aliyafanya wapi na wapi. Anaipa jamii yake matumaini kwa kushirikiana na Lonare kupindua uongozi mbaya wa Mtemile Suria. Anampa na Mrima fursa, nafasi ya kuishi upya kwa kumsaidia aachane na ulevi na kuanza biashara. Unaona? Ya, ni mjenzi wa jamii. Watu wengine, mtu angekuacha hivyo wewe ndio ushughulikie, ungeenda kumtafuta. Angalia jinsi Mangwasha anaenda kumtafuta mumewe kwa majaani pale, kwa ulevi, anamtafuta. Kwa hivyo Yeye ni mjenzi wa jamii, alitaka kujenga nyumba yake iendelee, akampa nafasi ya kuishi tena na kumsaidia Mlima mumewe. Anawapa Sayole na Kajewa furaha kwa kuwalisha mwenyewe, kuwafisha mwenyewe na kuwaelimisha bila usaidizi wa mumewe. Kwa hivyo tunamwona huyu ni mjenzi wa jamii, anajenga jamii kwa kuwapa wanawe mahitaji yao ya kimsingi. Anapuuza utamaduni mbaya, anawakirimia watoto wake mahitaji ya kimsingi baada ya Mlima kutoweka au kuwatelekeza. Baada ya Mlima kuwatelekeza, yeye ndiye anachukua jukumu la kuwa mume katika nyumba. Ule utamaduni wao uliokuwa unasema kwamba mume ndiye kichwa cha nyumba, aliupuuza na akasema huo ni mambo yaliyopitwa na wakati. Anakuwa kielelezo bora cha wanawake wenye uaminifu katika ndoa. Anakataa mapenzi ya Sagilu. Najua ingekuwa ni wanawake ovyo ovyo hivi, wakati Mlima amepotea huko na Sagilu ndiye anakuja hapa na pesa, angekumbatia hiyo na waendelee na maisha. Lakini kwa sababu ni mwanamke kielelezo, ni mwanamke kielelezo bora katika wanawake, yeye anakataa mapenzi na Sagilu, anakataa pesa za Sagilu, anakataa ushawishi wote wa Sagilu. Kwa hivyo tunamuona Mangwasha hakika ni mwanamke kati ya wanawake. Amechangia katika umuhimu wa usamehefu kwa mumewe. Kwa hivyo tunamuona ni kielelezo mzuri katika kusamehe. Amemsamehe mumewe licha ya kwamba alimwacha, lakini alimsamehe bila kujali. Anamuomba Mungu amwepushe na muovu. Imagine, nataka utafakari, mume amemwacha, lakini anapokuwa pale kanisani anamuombea Mungu, anaombea mumewe Mungu amuepushe na waovu, amuepushe na kifo, amuepushe na maovu. Ndio unaona kwamba huyu ndio mwanamke halisi, anamwombea mumewe licha ya kwamba alimtelekeza, alimwachia watoto, akaenda kula raha na wanawake wengine, anamwombea Mungu. Kwa hivyo Mangwasha anakuwa ni mwanamke kielelezo. Anashirikiana na wakazi wenzake wa Matango kukabiliana na tatizo la makazi yao kuchomwa. Anashirikiana na wakazi wenzake wa Matango kukabiliana na tatizo la makazi yao kuchomwa. Wanashirikiana pamoja, wanatengeneza hema, wanaingia katika makazi yao na wanakaa pale licha ya kwamba waliweza kuchomewa. Asante sana, ningependa kukumbusha subscribe, share to as many people as you can.